Yesu anasema hadi kesho. Uko na yapi ya kusema?
Kazi ya Mungu haikosolewi.
Unadhani kwamba umepewa haki?
Kazi ya Mungu haikosolewi. Nashukuru wakuu jinsi wamenena, waheshimiwa, maana ni kazi ya Mungu. Nina furaha pia, naendelea kuwaombea ushindi tu na usawa wao, maana Mungu hakosolewi.
Ujumbe wako kwa wafuasi wako ambao wako kule. Baadhi ya ombi ya koti wanasema kwamba uweze kuenda kukaguliwa akili. Wewe unadhani kwamba yale maombi kwako yamekuja kwa njia gani?
Kukaguliwa akili, mimi Yesu niko sawa, maana ni kazi ya Mungu ninayoitenda. Kukaguliwa jinsi wamenena hakuna shida, maana nimesema kazi ya Mungu haikosolewi. Na kuna maandiko katika kitabu cha Sira mlango wa 2 hapo na 3 inasema, mwanangu, iwapo umeamua kumtumikia Mungu, iweke roho yako tayari kwa kujaribiwa, hata unapo, maana tawapo hujaribiwa katika tanuru ya moto, na wale wanaokubaliwa na Mungu hujaribiwa katika tanuru ya aibu. Sasa ninafurahi maana Mungu ametenda jambo mzuri. Siwezi kosoa Mungu, siwezi kosoa wakuu wa huku, pia wanatekeleza wajibu wao.
Na labda Yesu anasema kwamba kanisa lako hujasajili, pengine unasema vipi kuhusiana na usajili?
Mimi nilipata mwito na Mungu wa kutangaza habari njema. Huo ndio ukweli naonena, na sitawacha kunena huo ukweli. Mimi ni Yesu na nitahubiri injili vile Mungu alinituma, na nitatenda kazi yake Papa Mungu jinsi Mungu alivyoniita, na sitarudi nyuma. Maana kazi ya Mungu jinsi nimenena haina dosari. Mimi nimefurahi, maana hata Danieli walitupa katika tundu la simba, Shadraka na Abednego na Meshaka pia wakawekwa katika tanuru ya moto. Nami chuo changu tayari nilikuwa motoni, chuo cha Biblia. Nalikuwa motoni, nalikuwa katika vinywa vya simba, nalikuwa katika vinywa vya tupu, lakini Mungu akanipa kibali cha kutangaza injili kwa mabara yote saba duniani.
Wewe ni Yesu.